Karibu na asante kwa kujiunga nami. Naitwa Mubelwa Bandio, moja kwa moja kutoka Kilimanjaro Studios, tunapounganisha jamii nyumbani na ugenini. Na kwetu imekuwa desturi, tunapata nafasi tunazungumza na wadau mbalimbali kuhusu mambo tofauti, hasa ni kuhusu jamii yetu, iwe ni siasa, uchumi, utamaduni na mengineyo. Lakini leo tunakwenda kuzungumza pengine lililo bora zaidi, lililo kubwa zaidi, ambayo tutaangalia namna ambavyo tunaweza tukaunganishana sisi kama watu wa tunazungumzia nyumbani na ugenini. Si nyingine ni swala zima la urithi, na hii ni Urithi Fest ambayo itafanyika tarehe 30 na 31 Atlanta, Georgia. Kwa ufupi, kauli mbiu ya mwaka huu inasema United by Heritage, Shaping Our Future. Hili ni tukio la kuangazia asili yetu kitamaduni na pia kuangalia fursa za pamoja tulizo nazo ili kutuwezesha kuwa vile tulivyo pamoja na pengine tunavyoweza kuwa pamoja. Ni kongamano la wazi kwa diaspora wa rika zote likichanganya swala zima la elimu, burudani na mashirikiano, huku likitoa fursa kwa midahalo ya mustakabali wa urithi wetu ndani na nje ya nchi. Itazungumza namna ambavyo tumekuwa, lakini vile ambavyo tungependa kuwa kwa ajili yetu. Pia kutakuwa na huduma muhimu zaidi na taarifa za kuwafaa wana diaspora ambazo tutakwenda kuzijadili hapa. Ni kongamano la kipekee kwa mwaka 2025, lakini pia ni jukwaa la aina yake kwa mtu mmoja mmoja, kwa familia na hata jumuiya zetu kuweza kushiriki. Ni Atlanta, Georgia, tarehe 30 mwezi wa 8 mpaka 31 ni Uhuru Festival. Pamoja nami basi niko na Tina Laswai ambaye ni rais wa DICOTA. Pia niko na kaka Michael Mwakilasa, yeye ni mwenyekiti wa bodi ya DICOTA, na pia tutaweza kuungana na ndugu zetu kutoka NMB. Niko na dada Isdora Joseph pamoja na kaka yangu Joseph Haule, ambao wote ni watu kutoka huduma za diaspora, dawati la diaspora huko nchini Tanzania. Nirejea kwanza nianze kwako dada Tina, niseme karibu sana na nifurahi kuwa nawe. Karibu, asante kwa kujiunga nasi.
Asante sana kaka Bandio.
Naam, karibu. Tuambie kwanza kuhusiana na Uhuru Festival. Wengi wamesikia sikia, kuna taarifa kadhaa. Tupe overview, kila wazungu wanaita overview kuhusiana na tamasha hili.
Na asante sana. Tamasha hili kama ulivyosema ni tamasha la urithi, na ni mara ya kwanza kwetu sisi DICOTA kuandaa tamasha. Typically tunakuwa tuna conventions, kongamano na forums, lakini this time tumekuja na urithi tamasha ambayo itakuwa ni kwa siku mbili na hususan itakuwa inaangalia sana urithi wetu wa nyumbani, na najua tutaongelea maana ya urithi nyumbani, ni urithi wetu ni nini, lakini ni tamasha ambalo litakuwa linajumuisha diaspora mbalimbali wa rika mbalimbali, kwa hiyo watoto, familia, wanafunzi, wale ambao karibia tunafikia kwenye retirement au tumesha retire, wote ili tuweze kuenzi pale tulipotoka, urithi wetu, lakini pia tuukuze. Kitu ambacho ni muhimu sana kwetu pia kwenye hili tamasha ni tunaita intergenerational transfer na preservation, kwa maana kwamba kupeleka au kurithisha urithi wetu kwa watoto wetu, na kurithisha ni kwa njia ya kufundisha, lakini kwa kuona na kwa kusikia na kwa taste zote, kwa kula pia. Kwa hiyo vitu vyote hivyo tunavijumuisha katika urithi ili watu waweze kupata senses zote na sisi wenyewe tuweze kupreserve our culture, lakini pia tu transfer kwa watoto wetu.
Na kwa hiyo najiuliza kwa nini imefanyikia Georgia? Kwa nini alikufanyikia Iowa? Kwa nini haikuwa Hawaii? Kwa nini umechagua alifanyikia Georgia?
Tumekuwa tunataka kufanya event Atlanta kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo it just made sense to have it there, lakini kuna umuhimu sana. Unajua Atlanta is Black Mecca.
Okay.
Yeah, ukiongelea kuhusu history kwenye Marekani na Center of Black Excellence na heritage, unaipata sana ile vibe ukiwa Atlanta, right? Kwa hiyo we felt kwamba ni a good place ambayo ina blend the past na our future, right? Kwa sababu heritage kama mnavyojua ina evolve, right? Haikai yani static. Ina evolve over time. Kwa hiyo Atlanta is a good place ambayo inakupa vibe ya kale na vibe ya sasa ili tuweze kusonga mbele.
Na kama umejiunga nami, naitwa Mubelwa Bandio kutoka Kilimanjaro Studios, na leo tuko na wadau kutoka DICOTA na NMB.
Tunazungumzia kuhusiana na URITHI Fest ambayo itafanyika Agosti 30 hadi 31 Atlanta, Georgia. Kuna mambo kadhaa ambayo tutakwenda kuzungumza, na moja kati ambalo ningependa kuligusia hivi sasa pamoja na brother Michael Mwakilasa, mwenyekiti wa bodi ya DICOTA. Ningependa kuangalia swala zima. Kwanza tuzungumzie urithi, alafu baada hapo tutakuja kuangalia yale ambayo yatatendeka, ikiwa ni pamoja na kujiunga na ndugu zetu walioko nchini Tanzania. Kwako brother Michael, URITHI Festival, kwanza tunataka tutafsiri vipi urithi?
Nashukuru sana Bandia. Nashukuru sana kwa kutupa nafasi ya kuja kuongea na wewe na Watanzania kwa ujumla. Kitu cha kwanza kabisa ningependa kutoa urithi ile. Urithi ni kitu gani? Yaani tumejaribu kutengeneza urithi, maneno yake yale ya I, R. Kwa hiyo hiyo ya U ni inasimama kwa ajili ya unity. R inasimama kwa ajili ya roots. Alafu I inasimama kwa identity. T talent and trade. Alafu H ni heritage, alafu na I ni inspiration. Sasa
Ni kipi ambacho kitapenda?
gani? Sorry?
Nasema sasa tuizungumzie event yenyewe inakuwa inahusisha nini? Ni kwa nini mtu aje kwenye urithi? Ni kitu gani ambacho unaamini anakipata ama atastahili kukipata ama akichuchumalia wakati atakuja kwenye URITHI Fest?
Yeah, kwanza kabisa, kwanza urithi ni kitu gani? Kwa hiyo katika kutafsiri zetu za ambazo za urithi, unajua urithi ni kama ni kwa muhtasari, urithi ni kitu tunachopokea, ni pia ni wajibu wa kukitunza, kukiendeleza na kukipitisha kwa vizazi vijavyo. Sasa urithi ni thamani tunayopokea kutoka kwa wazazi na mababu zetu, mila na desturi na maadili mema kama heshima, upendo na ushirikiano. Sasa katika siku hiyo kutakuwa na program yetu ya siku mbili itakuwa Jumamosi tarehe 30 na tarehe 31. Kwa hiyo asubuhi geti la milango tu, siku ya kwanza tunafanyia kwenye holi na kwenye lounge, alafu siku ya pili tunafanyia kwenye park.
Na hizi siku mmezigawa. Siku ya kwanza imeita Rooted kwa maana Culture Connection and Bonding, na siku ya pili naona imepewa United Trade Dialogue and Legacy.
Sasa
Kulikuwa kuna umuhimu gani wa kuiweka hivi? I mean, nimependa, lakini naanza kufikiria behind the scene mlifikia vipi hatua ya kwanza kuzipa siku hizi mbili majina ambayo bado yanaendana na kile ambacho kina compare katika swala la urithi.
Kama nilivyokuwa nazungumzia kuhusu urithi, kwa hiyo tumeamua kuandika katika kufanya vitu vyote hivyo, tukasema tuipe hizo majina ama hizo siku mbili tutazipaje majina tofauti tofauti ili yawe connected na vitu ambavyo tunataka tuvifanye siku ile. Unaona, ukiangalia kwa mfano siku ya kwanza tunaongea kuhusu connecting through culture, play and family. Kwa hiyo asubuhi kutakuwa na registration, alafu kutakuwa na vyakula, kutakuwa na breakfast. Breakfast yetu ni vyakula vya Kitanzania. Kuna mandazi, vitumbua, vyakula vyote vya Kitanzania, sio? Kwa hiyo baada ya breakfast pale asubuhi kutakuwa na itafunguliwa rasmi, kutakuwa na wimbo wa taifa utaimbwa pale, alafu kutakuwa na ngoma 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 ngoma. Baadaye kutakuwa na michezo. Wakati huo huo workshop na sponsors watakuwa wanafanya exhibition. Tutafungua, kutakuwa na spotlights na mchana kutakuwa na chakula cha Kitanzania, kutakuwa na chakula cha Kitanzania, alafu vile vile expo inaendelea, alafu kutakuwa na mchezo fulani ambao tutakuwa tunacheza ya Kitanzania, kama vile scavenger hunt. Unaona? Yes, stuff like that. Alafu tena usiku, siku ya kwanza, siku hiyo kutakuwa na Umoja Night Gala. Watu wataselebuka, watu watacheza ngoma pale, kutakuwa na fashion show, kuna mambo mengine. Kama kutakuwa tunategemea kuna mtu ambaye atazungumza rasmi, kwa hiyo kutakuwa na watu wanazungumza wakati huo huo siku nzima, masponsa na vendors watakuwa na Naongelea kuhusu biashara zao.
Asante.
Ya pili sasa
Takuja kurejea kuhusiana na siku ya pili, lakini kwa sababu nataka tuchukue break hapa hapa katika siku ya kwanza tuweze kuunganisha na wale wageni ambao tuko nao katika sehemu ambayo amezungumzia.
Okay.
Kutoka kuna swala la workshop pamoja na sponsors pamoja na exhibitor spotlight katika sehemu ya kwanza na ya pili, na hii linanifanya niweze kumkaribisha dadangu Dora Joseph kutoka NMB Tanzania, ndio all the way from Tanzania. Amekuwa mkarimu sana kutenga muda kukaa nasi mpaka hivi sasa kuweza kuzungumza. Dada, karibu sana, na kwanza tuanze kuzungumza na yale ambayo NMB imeona ni muhimu kuweza kujumuika pamoja nasi ili kushirikiana na wana diaspora, nikitambua kwamba si mara ya kwanza nimekuwa nikizungumza na baadhi ya watu ndani ya NMB. Tuzungumzie kuhusiana na umuhimu wa NMB kuona kuwashirikisha diaspora, kisha tuende kwenye huduma ambazo zinapatikana na vitu vingine. Karibu.
Asante sana, mimi nakushukuru kwa nafasi hii, na kwa upande wa benki tumejipanga vyema kabisa kushiriki katika event hiyo ya URITHI Fest. Tumefurahi sana kwamba mmetufikiria pia. Tumekuwa ni wadau wa DICOTA kwa muda sasa, na tumekuwa na mashirikiano ya karibu sana na DICOTA kuhakikisha kwamba Tanzania haachi asili yake. Bado ni sawa anaishi mbali na Tanzania, lakini asili yake bado iko nyumbani. Kwa hiyo sisi kama benki tumejizatiti na kujipanga kuhakikisha kwamba huyu Mtanzania anapata fursa ya kuweza kuwekeza nyumbani. Anaweza kuwekeza nyumbani kwa namna mbalimbali, ikiwa ni pamoja na kutengeneza product za kibenki ambazo zinaweza zikampa fursa huyu Mtanzania kuwekeza nyumbani. Mbali na akaunti, lakini pia hata kama anataka kuwekeza katika asset pia anakuwa hapati shida kwa sababu benki inamwezesha kufanya hivyo. Kwa kama benki tunashirikiana na DICOTA, lakini pia tunahakikisha kwamba taarifa ziko za kutosha kwa upande wa diasporas across, kuhakikisha kwamba wanapata taarifa za kutosha ili waweze kufanya maamuzi sahihi pale wanapoamua kuwekeza nyumbani. Kwa hiyo kwa upande wa benki tutakuwepo, tutashiriki, tumekuwa tukishiriki wakati wote, na pia tutakuwepo, tutashiriki kuhakikisha tunasogeza huduma hizo nyumbani kwa Watanzania wenzetu wajisikie kama wako nyumbani na waweze kushiriki kuweza kuwekeza nyumbani katika route ambako wametoka.
Na umesema mtashiriki, mtakuwepo, si ndio?
Kwa hiyo Tutakuwepo on the ground.
Mtakuwepo.
Tutakuwepo on the ground. Yes. Naona hapo umetaja pia kwamba ni nini tunawaletea Watanzania.
Naam.
Vionjo viko vingi, lakini zaidi sana tutawaletea account, na sasa hivi tumerahisisha sana mchakato wa kufungua account. Mtanzania anaweza hata sasa hivi unaweza ukajaribu kuingia tu kwenye linki direct, unajaza taarifa zako, hatutakujazisha fomu yoyote manually. So benki imejitahidi kusimplify kwenda na teknolojia ya kisasa. Lakini zaidi sana Watanzania wanauliza hivi naweza kufungua account nikiwa mbali au mtakavyokuja natakiwa kuja na kitu gani? Ni jibu ni ndio, unaweza ukafungua account ukiwa mbali, lakini pia tutakavyokuwa on the ground, mteja pia ana room ya kufungua account online na physically sisi tukiwa pale. Kwa hiyo kwa wale wateja ambao watapenda kupata huduma zetu pale pale na consultation, sisi tutakuwepo on the ground, waje na vitambulisho vyao vya NIDA, waje na passport pamoja na vitambulisho vyao vya makazi katika miji wanaotoka.
Asante sana. Nirejee kwako brother Joseph, natambua wewe tumepata kuwa wote ulikuwa hapa, sio tu tumekuwa wote katika hizi shughuli za DICOTA, lakini tumekuwa wote humu ndani ya studio tukizungumzia mambo mbalimbali katika huduma za kibenki katika diaspora.
Yes.
Kwa hiyo na umekuwa ukifanya shughuli kwa muda mrefu. Ni kipi ambacho umejifunza katika safari zilizopita ambazo unafikiri kwamba NMB inawaletea wadau hivi sasa na ukiwahimiza waweze kuja kwa ajili ya kupata huduma za NMB?
Asante sana Mubelwa, nimefurahi kwanza kukuona na nishukuru pia kwa muda huu.
Na mimi pia.
Na namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba niliweka sahihi katika ubao wa studio hiyo.
Karibu sana. Ni kweli.
Lakini sasa leo nimekuja niko upande mwingine, niko NMB Bank sasa tunaendelea kuwahudumia diaspora.
Ndio.
Na kama ulivyouliza swali, nikitazama tulipotoka na wana diaspora, nikitazama changamoto na gap zilizokuwepo hapo awali katika service tulizokuwa tunazitoa. Sasa NMB Bank tumejaribu kuziba zile gaps, kwa sababu nakumbuka miaka ya zamani nilikuwa nikisafiri katika kilo zangu 23 nilikuwa naweza kubeba makaratasi kilo 5 hadi 10, kwamba nabeba form na kuja nazo Marekani.
Ili mjaze ili tuweze kufungua akaunti. Kwa hiyo hilo la kwanza Isdola amelizungumzia kwamba hatutajaza tena makaratasi. Saa hizi tuna uhakika kwamba mwanadiaspora atakuja na kitambulisho chake cha NIDA, akaunti yake itafunguliwa papo kwa papo. Lakini mbali na hapo, tunayo poto maalum iliyoandaliwa kwa ajili ya kujaza fomu na kuweza kupatiwa akaunti. Lakini vingine tulivyoongeza, nakumbuka miaka ya nyuma kulikuwa na kampeni zile ambazo kulikuwa tunasema za GoFundMe.
Yes.
Ikitokea msiba au maafa ya Mtanzania mwenzetu hapo, inabidi tuchangishane kwa muda mrefu kwa ajili ya kuleta mwili nyumbani. Lakini benki ikakaa ikaona hichi nacho ni muhimu tukiweke. Kwa hiyo kuna bima maalum sasa wana diaspora kwa kuwa na akaunti tu. Mwana diaspora akiwa na akaunti yake ambayo iko active ana qualify bima ambayo inaweza ikamkava yeye na mwenza wake mpaka kufikia kiasi cha shilingi milioni 29 za Kitanzania. Kwa hiyo mambo ni mengi, hata kwenye sekta ya ujenzi wa nyumba za makazi wana diaspora wanaweza sasa wakapata pia mikopo aidha binafsi au wakiwa na wenza wao. Kwa hiyo tunatarajia kuwaletea mambo mengi, lakini benki pia ikaona ni vema sasa tuanzishe product hii ya NMB Kwetu. Hata hilo jina Kwetu linamaanisha, ukiangalia na hii theme ambayo tumeenda nayo DICOTA ya urithi. Urithi tafsiri yake kuna kitu ulichokipokea, urithi wetu, NMB Kwetu.
No.
Kwa hiyo tumejiandaa vema, tutakuwepo na timu itakao kuwepo itaendelea kuwa connect wa Tanzania na NMB ili wakumbuke roots ni nyumbani. Na mimi nashukuru hata hiyo Kilimanjaro Radio ni ya kwetu.
Ni kweli.
Ni ndio maana tunasema NMB Kwetu.
Kwetu. Asante sana.
Nakushukuru sana Mzee.
Kama umejiunga nami tena, naitwa Mubelwa Bandio, moja kwa moja kutoka Kilimanjaro Studios, Beltsville, Maryland. Tunaunganisha jamii nyumbani na ugenini, na kama ambavyo umesikia hapo, tumezungumzia kuhusiana na URITHI Fest ambayo itafanyika Agosti, na moja kati ya mambo ambayo amezungumzia hapo ni swala la kwenda kufungua account ambayo pia inakuwezesha kuweza kupata hata bima ambayo unaitamani na vitu vingine. Lakini wakasema moja kati ya vitu ambavyo unastahili kufanya ni kuwa na kadi ya NIDA. Kuna ambao hawana, lakini kuna ambao linapaswa kuzungumza kuhusiana na hili. Tina, kwenye swala la watu kupata NIDA ambayo itawezesha kupata kujivunia huduma ambazo wanakwenda kuzipata, hilo liko vipi na mmeshirikiana vipi na watoa huduma hizi kuweza kuwepo siku hiyo?
Yeah, kama ulivyoona, nafikiri labda unaweza kuwa umeona matangazo kuanzia juzi ambayo yametoka ubalozini kwamba huduma za NIDA na passport zitakuwepo Urithi. Tumejitahidi sana na ubalozi kuwa nao karibu na kuendelea kuelezea na kutetea uhitaji wa huduma hizi kwa diaspora wetu, na sisi tunashukuru sana ubalozi kwamba wameweza kuridhia ombi letu na serikali, na kwa hiyo huduma hizi zitakuwepo kwa watu. Lakini kuna angalizo, kama mnakumbuka mwaka jana pia tulikuwa na hizi huduma na takribani watu zaidi ya 350 waliweza kupata huduma za NIDA, lakini kuna ambao baadhi yetu ambao walikuwa wanahitaji hizi huduma na walikuwepo, lakini hawakuweza kupata hizi huduma. Na sababu ni kwa sababu hawakuweza kufuata yale maelekezo ambayo wamepewa. Ndio maana serikali kupitia ubalozi wanatoa maelekezo mapema sana, unaona, ili kuhakikisha kwamba watu wanayafanya mapema, kwa sababu kuna process ambazo zinahitajika kufanyika kabla hata wao hawajafika hapa. Ndio maana pia wana deadline. Kwa hiyo ni muhimu sana kufuata maelekezo, na sisi tuko tayari kusaidia watu kwenye kufanya hizo application. Tutatoa video, tunaitengeneza video weekend hii.
Okay.
Na niseme kwamba kama kuna hii ni huduma ya watu wote na ni huduma ya serikali ambayo haina expenses, yani serikali haitozi.
Kwa maana unachomaanisha ni kwamba hata kama hauna uhakika kuweza kushiriki katika tamasha, bado kama ni sehemu ya karibu, jaribu ku
Na sisi pia haswa ndo hicho nachoelekeza, nachoenda kwa kusema kwamba sio requirement kwamba wewe unahitaji NIDA then inabidi uregister kwenye tamasha. Hapana, unaweza ukaja.
Sio kama pay per view. Sio kama pay per view? Kwamba lazima okay.
Hapana, sio pay per view, unakaribishwa, ila najua from experience ya mwaka jana Watu walikuja, alafu wanataka kwa sababu wanaona kumenoga sana, unaona, wanaona sasa wanataka kuja kwenye sherehe, kwenye tamasha, lakini wanashindwa kwa sababu sisi hatuuzi tickets mlangoni.
Okay. Ehe. Ndio. Mlangoni. Yes.
Unaona, yani uwaga tickets zetu zinakuwa zimeshaisha, kwa hiyo hatuna nafasi ya kuingiza watu wengine. Kwa hiyo tunaomba sana kwamba fikiria, ujipange vizuri kama unakuja kwenye NIDA, kama umefunga safari kutoka huko ulipo unakuja kwenye shughuli za NIDA, just spend the time, uko tayari pale, spend time na watu wako, utaenjoy sana.
Tayari uko pale.
Kwa hiyo karibuni sana, na tuko tayari kusaidia wale ambao wanahitaji msaada wa kufill hizo fomu za NIDA. Kusema kweli ni muhimu sana ili wote tunufaike.
Asante, kama alivyosema hapo dada Tina, tayari utakuwa pale, na hizi ni siku mbili ambapo unapata jambo la wazi. Ni festival ya rika zote. Hapa kuna swala zima la elimu, kuna burudani, kuna mashirikiano, kwa maana unapata fursa nzuri sana kufanya networking, lakini pia kuna kuwa na midahalo ambayo inaangalia sio tu urithi kwa maana tulikotoka, lakini pia tunaangalia mustakabali wetu kama sisi watu ambao tunataka kukaa, kuendelea kukaa vile ambavyo tunastahili kuwa tukiwa nje ya nchi. Kunakuwa kuna huduma na taarifa mbalimbali ambazo ndio hizi tunakuwa tukizungumzia. Hili ni tamasha la kipekee sana kwa mwaka 2025, lakini pia ni jukwaa la aina yake, sio tu kwa mtu mmoja mmoja, lakini hata kwa familia, jumuiya, na hivi kama tunazungumzia hasa katika swala la taasisi. Nikirejea kwako dadangu Isdora, tuzungumzie aina ya akaunti ambazo watu wa diaspora wanaweza wakazipata kutoka NMB. Najua tumezungumzia kuhusiana na NMB kwetu hapo, tumesikia kuhusiana na bima. Hebu tuambie yote ambayo mwana diaspora anaweza akapata kupitia NMB kwa yule ambaye anapanga kuja, aanze kujiandaa, aandae maswali na kuangalia nini hasa anaweza akahitaji kwa ajili ya kuweza kujiunga naye.
Asante sana. Kwa upande wa akaunti, mteja anaweza akapata akaunti ya yeye peke yake ambayo tunasema personal account, lakini anaweza akafungua akaunti yeye na mwenza wake, hiyo ni aina ya pili ya account. Anaweza akafungua akaunti ya mtoto, hiyo ni aina ya tatu ya akaunti. Kwa hiyo hizo ndo akaunti ambazo tunatoa kama kwa upande wa diaspora. Mteja nitarudia hapo kwa ajili ya kucapture zaidi. Mteja anaweza akafungua akaunti yeye mwenyewe, individual account, kama wewe unaweza ukafungua akaunti yako mwenyewe, lakini anaweza akafungua yeye na mwenza wake, na ya mwisho anaweza akafungua akaunti ya mtoto. Na kwa mwanafunzi anaweza akafunguliwa student account kama ataamua kwenda kwenye upande wa student account, lakini the same mwanafunzi pia anaweza akafungua personal account au individual account we can say, right? Na hizo akaunti zote zinakuja na package ya bima. Yeah.
Okay, all right.
Yes. Hiyo ni benefit, we don't charge for it. Like
Hebu nifahamishe kidogo, najua amezungumza hapo brother. Kwa hiyo unapozungumzia bima ni kwamba umesema chochote kinapomkuta mtu ama mwenza wake
yeah. Ndio.
na coverage iko vipi pengine?
Yes, account coverage iko kwa mpaka milioni 29 covering you during death or permanent disability.
Wow.
Ikitokea umepata msiba kati ya wewe na mwenza wako, maanake wote wawili mko katika kupata hiyo faida ya hiyo bima. Unaweza ukasema sawa, mimi na account, mwenzangu hana account, na aliyepata matatizo sio mwenye account, maanake inawakava wote wawili. Mmoja anaweza kaa na account, mwingine hana account. Mwenye account ana uwezo wa kumkava mwenzake, na it goes up to 29 million. Repatriation insurance ni milioni 15, tiketi ya ndege isiyozidi milioni 2, mkono wa pole usiozidi shilingi milioni 5. Na kama mtaamua kwamba okay, sasa sisi hatusafirishi tunazika, pia gharama za mazishi zitalipwa kwa kupitia bima.
Okay. Kwa hiyo labda niulize hapa manake hey, okay.
Yeah. Ndio. Yeah.
Nimeshangaa kwa sababu nafikiri ni huduma nzuri ambayo sijapata kusikia ikizungumzwa kwa kiasi ambacho kinastahili, hasa kwa watu katika diaspora.
Yes.
Kwa hiyo hapa tunazungumzia mtu anapata huduma ya bima ambayo inatokana tu na yeye kuwa na sehemu ya account, kuwa na account ya NMB.
Yes. Ndio. Kuwa na account NMB.
Account yenyewe ni diaspora account, si ndio?
Yes. Diaspora account.
Ni diaspora account. Kuna minimum amount ambayo lazima uwe nayo.
Yes. Hapana, mteja anapofungua account anaruhusiwa kuweka pesa kiasi chochote, anaanzia 100,000 kwenda juu.
Okay, kwa hiyo 100,000 hizi ni shilingi, si ndio?
Yeah.
Sio dola.
Ni shilingi, tunaongelea shilingi.
Okay.
Hiyo ni minimum operating balance.
Okay. Ukisema 100,000, kuna mtu mwingine hapo unaweza akazima kabisa na kompyuta ukasema dola 100,000. Okay.
Hapana, hapana.
Na je, kuna option ya kuwa na account katika currency nyingine kama dola?
Option zipo kwenye account, kwenye currency nne. Anaweza akafungua TZS kwa wale ambao bado wana maintain account zao za nani, passport zao za Tanzania.
Okay.
Yeye ana option ya kufungua currency zote kati ya Tanzanian shillings, pound, USD ama euro. Lakini kwa yule ambaye amebadilisha passport, yeye sheria inambana kidogo, ana uwezo tu wa kufungua foreign currency. Na yeye mwenyewe atachagua ni ipi ambayo itakuwa na convenience kwake kati ya pound, euro ama dola.
Ngoja labda hapa ngoja nifanye hivi, maana tuwaweke wote hapa mameneja hapa, tuweze kulizungumza hili kwa uzuri, kwa sababu hasa inapokuja swala la watu ambao tunaitwa tumeikimbia nchi, sijui kwa nini tunaitwa hivyo, watu ambao tuna uraia wa nchi nyingine, huwa inakuwa changamoto kupata huduma, hata kama kila kitu kuhusu maisha yetu kiko nyumbani, ni wazazi wako nyumbani, watoto wako nyumbani, miradi iko nyumbani.
Ndio. Ndio.
Lakini umezungumzia kwa mtu ambaye mlizungumzia NIDA, alafu nimesikia mtu mwenye passport nyingine. Naomba nisaidiwe hapa kwamba asiye na NIDA mwenye passport nyingine ana uwezo wa kuwa na akaunti Tanzania kama ana asili ya Tanzania, na kama ndivyo, nini kinatakiwa kufanyika?
Passport, yeah. Okay. Asiyekuwa na NIDA lakini ana passport ya Tanzania bado anafunguliwa kama nilivyo mention pale awali, nilisema ni NIDA au passport.
Ndio. Okay.
Lakini sasa NIDA au passport ni kwa yule ambaye bado ana maintain uraia wake wa Tanzania.
Okay.
Yes, kwa yule ambaye ameshabadilisha uraia, obviously hawezi kuwa na NIDA.
Yes.
Yule ana passport ya nchi yake.
Ndio.
Yes, hatujamu abandon, hatujamu isolate. Bado anapata hizi benefit. Atafunguliwa account lakini hataweza kupata currency ya Tanzanian shillings.
Ya Tanzania. Okay. Kwa hiyo huyu ni lazima
Yeah, tutakufungulia account ya dola kama unaishi Marekani, obviously dola ni rahisi zaidi kwako kupatikana.
Aha.
Tutakufungulia account ya dola, tutakupatia kadi. Kwa hiyo utakuwa una operate account yako kwa dola, lakini sio kwa Tanzanian shillings.
Tumzungumzie huyu, anatakiwa alete nini zaidi katika hali ya kawaida?
Huyu anatakiwa kuleta passport yake pamoja na vitambulisho vingine viwili.
Nini abebe sasa?
Anaweza kaa ni driving license ama work ID, any other two ID ambazo zinatambulika kwenye nchi yake.
Brother Haule, najua ulipokuwa katika kipindi kile bado diaspora ni ile ile, hata kama ilikuwa ni katika sehemu tofauti, bado malalamiko yalikuwa ni yale yale, ama kilio kilikuwa ni kile kile.
Yes.
Hebu niambie wewe ambaye hata mahojiano yetu ya mwisho tulipozungumzia hapa, leo ilikuwa ni moja kati ya changamoto ya mtu wa nje kufungua akaunti. Hili kwako linaleta pengine ni unafuu gani, ama unahisi sasa hivi ni jibu gani, jibu kubwa kiasi gani limejibiwa kuhusiana na diaspora hasa katika swala la akaunti wakiwa nje?
Labda na nishukuru tena kwa nafasi ulionipatia, lakini niseme tu kwamba kwa wale ndugu zetu ambao wameakisi uraia wa nchi nyingine, kwa mwongozo sasa ule wa Benki Kuu ya Tanzania, walipewa fursa kwa sekula ambayo ilitolewa tarehe 3 mwezi wa 3 mwaka 2023, ambayo ilikuwa inawaruhusu sasa nao kuweza kufungua akaunti. Kwa maana kwamba akaunti alizoziongelea dada Isidora pale kwamba anaweza akafungua kwa fedha za kigeni peke yake. Lakini mbali na hilo, nafikiri tumeona maboresho yaliyofanyika ya sera ya mambo ya nje. Katika hiyo sera ya mambo ya nje kuna maboresho kadha wa kadha yamefanyika ambayo sasa pengine atapelekea kuja kuleta fursa nyingine mpya. Kwa hiyo kwa sasa hivi huyu mtu anaweza akafungua akaunti yake vizuri kabisa, na hata hii bima tunayoizungumzia naye yuko covered kwa sababu ni mwana diaspora.
Wow.
Kwa hiyo ile swala la kusema pengine bwana, mimi na pasipoti yangu ya Marekani, tunachokiangalia kikubwa, hii pasipoti ya Marekani Mubelwa wa Bandio aliyokuwa nayo, place of birth, sehemu aliyozaliwa ni wapi, pale inaonyesha kabisa ni Tanzania. Kwa hiyo asili yake huyu mtu ni Tanzania, na maana tunaamini bado ana ties na Tanzania, na kama bado ana ties na Tanzania, bado ana baba na mama na kaka, ana ndugu hapa Tanzania. Kwa hiyo kwa sasa hivi wana haki hiyo, na ndio maana tumeamua kuitaja hapa. Kwa hiyo hata atakapokuja katika tamasha letu la Urithi Festival, kwa sababu kwenye Urithi Festival naamini tunachanganyikana wote, kwa sababu Mubelwa unaweza ukawa na kaka yako ambayo tayari ana uraia wa Marekani, lakini wewe bado ni Mtanzania na wote ni ndugu na wote mnaongea Kiswahili kizuri.
Ndio. Naam. Naam.
Kwa hiyo anapewa fursa sawa kabisa na sisi, isipokuwa tunatarajia hapo mbeleni mambo yataendelea kufunguka zaidi. Kwa hiyo na sisi kama benki tumejiandaa sasa, watakapokuja wafungue akaunti. Na bado siwezi kulisemea kwa 100%, lakini bado tunaendelea kuwasiliana na Benki Kuu ya Tanzania kuweza kuona kwamba haya maboresho yaliyoingizwa sasa kwenye Sera mpya ya mambo ya nje kwamba nayo sasa Benki Kuu ya reflect katika policy zao, sera zao, ili sasa tuweze sasa kuwasaidia Watanzania ambao wamechukua uraia au wameakisi uraia wa nchi nyingine.
Wow. Okay, nafikiri ni moja kati ya taarifa kubwa kabisa ambayo wameweza kuzipata na inastahili kushirikishwa kadri itakavyowezekana, kwa sababu wapo watu wengi kama mimi sijatambua, ninatambua wapo wengine pia ambao hawajapata kuisikia na ni muhimu wao kuweza kushiriki katika hili. Nimeona tabasamu kubwa kwa dada Tina kuliko ambavyo nimepata kuliona katika miaka mingi ambayo nimefahamiana naye. Kama vile una kitu unataka kuongeza kuhusiana na hili. Najua hiyo imekuwa ni sehemu ya mapambano makubwa sana hasa ya DICOTA, na wewe kama rais unafikiri inakupa taswira gani, inakupa hadhi gani, inakupa hisia gani kutambua kwamba kuna hatua zimepigwa katika kumwezesha mtu sio tu kufungua akaunti ukiwa nyumbani, lakini hili la bima hili ongelea.
Ndiyo. Ndiyo. Yeah. Yeah, nina mengi ya kusema. Nashukuru kwamba umenipa hii fursa, lakini cha kwanza nilikuwa nataka tu kusema kwamba labda ku clarify na kubadilisha maneno kwamba hatujabadilisha wala hatujatupa uraia, bali tumeongeza uraia, kwa sababu Utanzania wetu hauwezi kuchukuliwa, yani forever.
Hauondoki. Okay.
Kwa hiyo tume enrich labda tuseme.
Okay.
Mimi ninafurahi sana jinsi ambavyo mabadiliko yamekuwa yanatokea katika sheria zetu nyumbani za financial inclusion ya diaspora. Unaona, unajua nyumbani wanaongelea sana financial inclusion ya watu ambao labda ni impoverished, yani watu ambao wa kima cha chini na nini, lakini tunasahau kwamba diaspora pia kuna issue ya financial inclusion. Kumekuwa kuna policy wins, labda niseme policy wins ni nini? Ni tumeshinda kwenye yeah, kumekuwa kuna ushindi wa kisera kwa muda sasa, na unaenda kwa kasi kidogo kuliko ambavyo tulivyoanza.
Oh, unamaanisha kwamba tumepata ushindi wa kisera katika sera na
Unajua DICOTA tumeanza hii journey ya hii safari miaka 10 na unaona ya kupigania ile inclusivity ya diaspora kwenye sheria zetu, lakini tunaona progressively kuna hiyo.
Naam.
Sasa ukiangalia kwenye financial sector, kwenye banking na wadau wetu kama NMB, CRDB, wengine wote wanatusaidia sana kuadvocate nyumbani, unaona eh? Na sisi wenyewe of course tunafanya hivyo. Tumetoka sehemu ambayo tulikuwa hatuna hata account ya diaspora, unaona eh?
Ndio.
Tulikuwa hatuna, lakini tukafika kwamba kuwa kuna account ya diaspora, then tukaa tuna shida sana ya kuna ambao walikuwa hawawezi kuwa na account ya diaspora. Sasa hivi wengi, yani ni wewe tu kuamua kutokuwa na account ya diaspora, right? And then sasa tukafika pia kwenye kutolewa tozo, hatuna monthly fees. Hiyo sidhani kama kaka Isidora na Joseph wameongelea. Tumepewa yani upendeleo, kwa sababu ukiwa na normal account ya nyumbani kama Mtanzania ukiwa resident utalipa tozo monthly fee, lakini diaspora halipi monthly fee. Kwa hiyo hilo tulitambue. Na hii sasa ambayo imeongezewa ambayo ni benefit ya benki, sio BOT level, kwa sababu tukumbuke kwamba kuna sera za BOT na pia kuna sera za benki.
Za benki yenyewe, ndio.
Hizi sera za BOT ndo hizo kuhusiana na eligibility, yani nani ambaye anaweza kuqualify kuwa na benki na vitu gani ambavyo anatakiwa awe navyo. Lakini when it comes to monthly fees, tozo ya mwezi au package ya insurance, hiyo ni katika level ya benki. Kwa hiyo sisi tumeshukuru kwamba kuna benki ambazo wanatambua shida zetu, zile pain points, unaona, na kuweza kuzielezea na kuweza kuzifanyia kazi changamoto yani ambazo tulizonazo, unaona, one priority ni hiyo, lakini niseme kwamba bado kuna yani bado tuna kazi zaidi ya kufanya.
Unazita shida au changamoto? Okay. Yes.
Kwa mfano naomba niliseme hili kwa sababu ni part of advocacy. Sasa hivi Mtanzania ambaye ameongeza uraia wa nchi nyingine ya kama alivyosema dada Isidora, hawezi kuwa na T shillings account. Anaweza tu kuwa na USD account. Sasa hilo ni tatizo, kwa sababu kama mimi nahitajika kuinvest ya, kama nataka kuinvest kwa mfano kama ni kwenye capital markets au nini, Transaction iko kwenye T shillings. Sasa nitapataje dividend zangu? Zinawekwa wapi? Au labda kama dada Isdora na Joseph mnajibu.
Kule kule tu.
Kwa hiyo hizo barriers bado tunaendelea kuzifanyia kazi tukishirikiana na mabenki na BOT, lakini kwa kweli kumekuwa na progressive wins na tunashukuru kwa ushirikiano huo ku move forward.
Natambua kuwa leo tunakuja kuzungumzia kuhusiana na Urithi Fest, lakini tusingeacha hili kwa sababu ni moja kati ya huduma muhimu of course za kushangaza kwa namna bora zaidi ambazo zimeweza kuzungumziwa kutoka NMB. Wamezungumzia mambo mbalimbali. Unaweza ukafungua akaunti binafsi, personal account, unaweza ukafungua wewe na mwenza wako, ni kama dual account, lakini kama mtoto unataka na mwanafunzi ikiwezekana anaweza kufungua hapo. Kuna masuala mbalimbali ambayo yanazungumziwa ambayo yatakuja kutokea. Ni aina fulani ya urithi, kwa sababu hii pen inakurudisha kule kule kwamba unawekeza kule nyumbani, unawekeza kule ulikotoka. Zamani ilikuwa ukiwa tu una passport ya nje, wewe tunakuita umeondoka, lakini sasa wamefikiria kutambua kwamba urithi wako ni wapi, na maana amesema kwamba kitu cha kwanza utaangalia, utasema sawa, una passport ya Marekani, alafu unaangalia place of birth, unatambua kwamba ni Tanzania na ndiko uliko urithi wako, na inakuwezesha kufungua account. Naitwa Mubelwa Bandio kutoka Kilimanjaro Studios. Nikirejea kwako brother Mwakilasa, najua wewe umekuwa kimya kwa muda. Tuambie kuhusiana na wadhamini na pengine masuala yanayokuja katika wawekezaji na vitu kama hivyo katika event, kisha tutakuja kufunga na wadau ambao tuko nao hapa kuweza kupata neno la mwisho na hasa kutoka kwa NMB, hoping kwamba tutaweza kupata fursa nyingine ya kuweza kuzungumzia, kwa sababu ninaamini haya uliyozungumza leo yatanyanyua nyusi za watu, itaweka eyebrows, lakini pia anaweza kuleta maswala ambayo watu wanaweza kuwa nayo ili kuweza kujiandaa vyema kwa ajili ya tarehe 30 na 31 mwezi Agosti. Tuzungumzie kuhusu sponsors na pengine sponsors na wawekezaji wengine ambao watakuja kushowcase hapa. Nikiangalia kuna workshops, kuna sponsors, kuna exhibitor spotlight. Nini unataka kuambia wadau mbalimbali ama ambao wangetaka kushiriki, ama taarifa gani ambayo uko nayo kwa ajili yao, kaka Mwakilasa?
Mimi ningependa kuambia kwamba kutakuwa na sio tu NMB, kutakuwa na wadhamini wengi ambao wengi tunazidi kuongea nao. Kutakuwa na benki nyingine, kutakuwa na CRDB, kutakuwa na UTT. Kwa hiyo kutakuwa na vendors wengine ambao wametoka Marekani ambao watakuwa wanauza bidhaa na vile vile. Kwa hiyo kutakuwa na watu wengi ambao, ndio maana siku ya pili tumeita trade dialogue na yes, kwa sababu afu vile vile ningependa kuongeza kwamba siku ya pili itakuwa siku moja muhimu sana, kwa sababu kutakuwa tuna makundi ya wazee, vijana ambao watakuwa wanaongelea kuhusu urithi, tutakuwa tunaongelea, kutakuwa vile vile kutakuwa na michezo ya kinyumbani, bao, michezo ya magunia, unaona eh?
Legacy.
Kutakuwa na michezo ya magunia pale, watu wanakimbizana. Kutakuwa na ile michezo ya kutupana mpira ile ya kina dada walikuwa wanacheza zamani, anatupa mpira mwingine anaukwepa, unaona eh?
Ready? Oh, yeah.
Yes, inaitwaje ile Madam President? Inaitwaje?
Akucheza huyo.
Rede.
Acha na rede.
Rede itakuwepo pale.
Na kombolela.
Alafu vile vile kutakuwa na nyama choma. Kutakuwa na nyama choma asubuhi. Kwanza asubuhi tunaanza na supu.
Allah.
Tunaanza na supu ya mbuzi, unaona eh? Kwa hiyo alafu mchana sasa kutakuwa na michezo. Jamani, yani itakuwa kitu ambacho tunataka tulete kitu cha nyumbani kwa hapa Marekani. Nyumbani mbali na nyumbani.
Nyumbani mbali na nyumbani. Asante sana. Ni Urithi Fest, na kama ambavyo amezungumza pale mwanzo, hii ni wenyewe amesema kwamba ni United by Heritage Shaping Our Future, na ndio haswa ambacho kitakuja kufuata katika hili tamasha ambalo litafanyika tarehe 30 hadi 31. Na nafikiri kama mpaka hivi sasa ulikuwa bado hujatambua nini kitaweza kutokea siku hiyo, nikwambie tu ni siku mbili. Siku ya kwanza inaitwa Rooted, kwa maana Culture Connection and Bonding, na hii inaanza saa 2 asubuhi mpaka saa 11 jioni. Baada ya kutoka kuna Umoja Night ambayo ni saa 1 mpaka saa 5. Na kwa siku hii basi kauli mbiu unasema kwamba connect through culture, play and family. Kwa kutoka kuna kujiandikisha pale, kutoka kuna ceremony ambayo itakuja kuzungumzia Madam President, utaniambia mgeni rasmi ni nani au ni wewe mwenyewe. Kutoka kuna Unity Games and Icebreakers, alafu baada ya hapo lilo kubwa zaidi karibu, kwa sababu kutoka kuna workshop ambapo pale utaweza kupata mambo mbalimbali, utaweza kuzungumza na sponsors, na kama ambavyo umetambua hawa kwa wageni tu kutoka NMB, kuna mengi ambayo unatakiwa kujifunza na kuweza kushiriki. Ni safari nzuri sana ya kuweza kuwa nayo. Siku ya pili ni United Trade Dialogue and Legacy, na hii ni kuanzia saa 3 kamili asubuhi mpaka saa 2 usiku, na kauli mbiu siku hiyo itakuwa ni Empowerment Through Voice, Trade and Reflection. Tunaelekea kumalizia, lakini nianze kwako Madam President. Lineup ya wageni, maanake tumesikia hapa kutakuwa kuna opening ceremony, naamini kutakuwa kuna wageni. Kila atakayeshiriki naamini ni mgeni rasmi, lakini yule ambaye anaweza akatoa neno atakuwa ni nani?
Exactly kama ulivyosema kwamba intentionally tumesema kwamba hatuna mgeni rasmi kwa sababu kila mmoja ni mgeni rasmi.
Okay.
Yaani hiyo ilikuwa ni intentional. Lakini tunamtegemea balozi wetu ambaye ni kiongozi wetu hapa Marekani aweze kuja na kuongelea opening remarks, including kuelezea jinsi gani ambavyo sera ya mpya inavyoelekeza jukumu la diaspora.
Marekani. Okay.
Kwa hiyo hiyo atakuwepo.
Asante sana. Nikienda kwa upande wa NMB sasa, tukiwa tunaelekea kufunga, tuanzie na dada Isdora hapo. Nini ungependa kuambia wana diaspora, tukitambua kwamba hatumalizi kila kitu hivi sasa, tutakapata nafasi tunaweza tukaja na kuendelea kuwakumbusha na kuwakumbusha na kuwakumbusha zaidi. Nini ungependa wana diaspora wajue kuhusiana na safari maalum ya NMB kuja kwenye tukio hili maalum la Urithi Fest kwa ajili ya huduma zao? Karibu.
Asante sana Mbelwa. Kwa upande wa NMB tuna msemo wetu mmoja tunasema sisi ni huduma tumekupata.
Okay.
Popote ulipo sisi tupo pamoja na wewe na tupo karibu yako.
Sisi ni huduma?
Sisi ni huduma tumekupata.
Okay.
Yes, kwa hiyo tumejipanga kwa ajili ya kuhakikisha kwamba diaspora wana uwezesho wa kuwekeza nyumbani. Thank you so much Mbelwa.
Asante sana. Nirejee kwako kaka Joseph. Ujumbe ambao pengine wewe uko nao kwa ajili ya diaspora katika maandalizi ya kuelekea siku hii, nini ambao uko nacho kwa?
Ya, mimi la kwangu kwa wanadiaspora na wakumbushe tu, hii benki ni ya kwao. Hii benki ni ya kwao.
NMB kwetu.
Naamini kwamba walivyokuwa wanaanza safari zao kwenda ughaibuni waliiacha hii benki hapa, na kauli mbiu ya benki yetu, kauli kuu kabisa inasema NMB karibu yako.
Karibu yako.
Kwa hiyo ina maana hata tunaamini hata saizi hapo Maryland ulipo NMB tunatakiwa tukufikie, aidha kidigitali au hata kama tunakuja basi tuonane na wewe tu shake hands and then kuweza kuendelea na mambo mengine. Kwa hiyo niwakaribishe, benki ni ya kwao na kuna fursa nyingi nyingi. Kuna masuala ya uwekezaji, kuna masuala ya uendelezaji wa sekta ya makazi nyumbani, kuna masuala ya mikopo, na sasa hivi kuna jambo moja ambalo tunalipika, naamini dada Isdora na timu itakayokuja huko watakuja nalo ambalo ni jipya kabisa. Kwa sasa hivi hatuwezi kulisema kwa sababu chungu kiko jikoni. Kwa hiyo naomba waje, ni la kwao, na nasisitiza tena ni la kwao, na naamini tutakipata muda tutaanza tu kutoa zile teasers kidogo kidogo kupitia Kilimanjaro Radio, kwa sababu ndo radio yetu pendwa hapo Marekani. Kwa hiyo naamini tutaweza kufanya vizuri zaidi. Kwa hiyo mimi niwakaribishe sana.
Asante sana. Nije kwako mwenyekiti wa bodi. Najua haya yote ni kati ya vitu ambavyo viko kusema viko mgongoni mwako sasa. Ujumbe wako kwa wanadiaspora, ukitambua kwamba wewe umekuwa nasi kwa muda mrefu, tunazungumza kuhusiana na uwekezaji, umekuwa kupigana kuhusiana na mambo mengi na sisimizi na vitu vingine ambavyo tutakuja kuzungumza wakati mwingine. Hili kwako lina hit home kuona kwamba tunaweka urithi na wakati huo tunawekeza katika mustakabali wetu. Nini ujumbe kwa wanadiaspora kuhusiana na Urithi Fest 2025?
Ujumbe wangu kwa wanadiaspora jamani, sisi tuliokuja na sasa hivi tumepata watoto, tumepata vizazi ambavyo vinavyokuja. Kwa muhtasari tu ni kwa kusema kwamba urithi ni sio kitu cha kupokea tu peke yake. Sisi tuna wajibu wa kukitunza alafu kukiendeleza na kukipitisha kwa vizazi vijavyo. Kwa hiyo tunawakaribisha sana waje kwenye Urithi Festival ili sana sana wakija na watoto itakuwa vizuri zaidi, ili waone tumetoka wapi, tuko wapi, na ili waangalie. Tunakaribisha sana sana sana. Itakuwa ni siku ambayo hizo siku mbili mtu akija kusema kweli atafurahi, na watoto wake na familia yake atafurahi. Jamani, tunakaribisha sana sana sana.
Asante dada Tina, Rais DICOTA, Big Boss. Neno lako la mwisho, karibu.
Asante. Kuna machache nilikuwa nataka kusema pia kwamba wanaokuja na familia ambao wana watoto kuanzia miaka 0 mpaka 12, ni bure kuingia. Tunachotaka tu ni kwamba walipie tu, wachangie kwenye t-shirt kwa sababu Watu wote tunaomba watu wote siku ya pili ile park day tuwe tunafanana sare sare, tuvae t-shirt zetu za urithi.
Mnazo saizi zote ndugu yangu manake?
Tunazo size zote isipokuwa za watoto wachanga ndo unfortunately, lakini kuanzia miaka 5 hivi mtoto mpaka juu tunazo.
Okay, sawa.
Tungependa kwamba tuwe sawa.
Sasa Tina, lami, ngoja nikuweke kwenye spotlight hapa. Sasa tuko kwenye Urithi Fest hapa na hatujatengeneza labda madera ya urithi, unajua nani hatuvalishani kaniki za Urithi Festival.
Actually we are on our way to do that. Tunakifanyia kazi hicho kitu.
Okay.
Yeah, tunakifanyia kazi. Itakuwa batik ya urithi, kwa hiyo ni kitu ambacho tunakifanyia. Yeah, lakini pia tutakuwa na ile Umoja Night. Tunashauri watu, tuna encourage watu wavae tribal wear kama wanaweza. Kwa hiyo not yani African wear, lakini kama unaweza kuweka kuvaa tribal kama ni Kimasai, mimi Mchaga sijui navaa nini, labda Joseph unisaidie, but
Tukutafutia za Kihaya.
Tunavaa hivyo. Kwa hiyo kutakuwa kuna special recognition kwa wale ambao watakuwa wamevaa tribal wear.
Alright, na pengine nilikuwa nitaka kuzungumzia swala la ushiriki, namna ya kujiunga, kujiandikisha. Wajiandikishe kupitia tovuti yenu, si ndio? urithifest25.org, urithifest25.org ambayo itakuwa hapo katika eneo la comments na okay.
Yeah. Urithi Fest dot org, urithifest25.org.
Two.
Na pia nimesahau kusema kwamba wanafunzi wanaingia kwa dola 50 kwa hizo siku mbili pamoja na t-shirt. Kwa hiyo tunawahitaji sana wanafunzi wetu, vijana wetu really ambao wako kila mahali wa assemble so that wajumuike na Watanzania wenzao.
Asante sana. Kama unavyoweza kuona hapo ni rais wa DICOTA Tina Lasway amekuwa mkarimu sana kuweza kujiunga nasi siku ya leo, lakini hakuwa peke yake katika crew nzima hapa. Najaribu kuona kama naweza nikaweka picha kamili tuweze kugundua kuona kila mtu ambaye ameweza kushiriki katika siku ya leo. Naam. Ni tulikuwa tukizungumzia kuhusiana na Urithi Fest siku ya leo, ambapo kwanza kukumbusha tu kwamba kauli mbiu ya mwaka huu inaitwa United by Heritage, Shaping Our Future. Hii ni tukio ama ni tamasha ambalo litaangazia asili yetu kitamaduni na pia kupata fursa za pamoja ambazo tuko nazo na kuweza kujitambulisha kwa kuwa jinsi ambavyo tuko. Kumbuka kama alivyopata kusema Morgan Heritage wasema every man must know their past so they can stand firm in the future. Usipojua asili yako huwezi kusimama juu ya mustakabali wako. Ingia katika tamasha hili, tamasha la wazi la diaspora kwa rika zote, nasisitiza kwa rika zote, ambalo litachangia swala zima la elimu, burudani na mashirikiano, huku likitoa fursa kwa midahalo mbalimbali kuhusu mustakabali wa urithi wetu, hasa tukiwa nje ya nchi. Lakini pia kutoka kuna huduma, tumepata kusikiliza mengi kutoka kwa ndugu zetu hapa wa NMB ambao wameelezea kuhusiana na huduma ambazo zitakuwepo siku hiyo, nyingi nzuri za kushangaza, zitakuwa za kipekee katika tukio hili na kuwafaa wana diaspora ambazo pia tumeweza kuzijadili siku ya leo. Kumbuka kama alivyosema ni NMB kwetu, si ndio? Kutoka kuna huduma hiyo na wanasema NMB karibu yako. Sasa si karibu yako tu kwamba wameleta huduma kimtandao, lakini watakuwepo katika Uhuru Fest hii mwaka 2025 ni Atlanta, Georgia, kuanzia Agosti 30 hadi 31, siku mbili muhimu na za kipekee kwa jukwaa la aina yake kwa mtu mmoja mmoja, familia na hata jumuiya. Kwa wale wote, kwa niaba ya wale wote ambao watakwenda kushiriki katika kusikiliza na kushiriki katika tukio, napenda kuwashukuru sana nyote kwa kuweza kujiunga nami.
Bwana Bandio, naweza kuongeza kitu kimoja kidogo?
Karibu.
Nilikuwa nataka kuongeza kitu kimoja kuhusu Atlanta.
Naam.
Kwamba tukishafanya siku zile siku mbili, tarehe 30, tarehe 31, tarehe 1 ni sikukuu. Sasa mtu anaweza kupata nafasi ya kuweza kutembelea vivutio vingi sana Atlanta. Atlanta ni mji ambao Coca-Cola ilizaliwa. Kuna Coca-Cola ndio ilizaliwa hapa, alafu mwaka 96 kulikuwa kuna Olympic ilifanyika na ni mji ambao mwaka kesho ni mmojawapo ambao World Cup itachezwa Ya kombe la dunia.
Itachezwa katika kombe la dunia.
Kwa hiyo kuna vivutio vingi sana sana, nilikuwa nataka kuongeza hicho kitu.
Sasa ni tukio la kihistoria na kuna vitu vingi vya kufanya kama alivyosema hapo brother Michael. Kwa hiyo njoo ukiwa umejiandaa, mbali na zile document zote ambazo unastahili kuwa nazo kwa ajili ya kufungua, usisahau namna ya kuweza kutunza kumbukumbu, picha, video na vitu vingine, kwa sababu baada ya hapo tutakuwa na mengi ya kuweza kushare. Kwa niaba ya wote napenda kuwashukuru sana tena kwa kujiunga nami.
Nashukuru sana.
Tunakushukuru sana Mike.
Asante sana. Kutoka Kilimanjaro Studios, mimi ni Mubelwa Bandio. Hadi wakati mwingine, nasema endelea kujijali, kuendelea kujali na kulinda urithi yetu. Tukutane katika URITHI Fest 2025 Agosti 30 na 31 hapo Atlanta, Georgia. Asante.